Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ni uthibitisho wa utume wake alioufanya hapa duniani. Ufufuko wake unatia nguvu na unatupa matumaini mapya katika kumfuasa yeye aliyeutwaa binadamu wetu, yeye aliyekuja kutukomboa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja hapa duniani na lengo lake likija kumkomboa mwanadamu aliye katika dhambi na kumrejeshea ule uzima mpya wa kimungu, alikuwa na makusudi ya kutuonesha, kutuambia namna gani mwanadamu anapaswa kuishi, namna gani mwanadamu anapaswa kuhusiana na Mungu, namna gani mwanadamu anapaswa kuhusiana na mwanadamu mwenzake, na namna gani mwanadamu anapaswa kuipokea kazi yote ya uumbaji kwa shukrani na kuitunza na kuikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kadiri ya mapenzi yake. Ndio ilikuwa lengo lake kubwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio ilikuwa lengo kubwa kwa fumbo la umwilisho na sababu ya yeye kuja hapa ulimwenguni. Tunapopita katika kurasa za Injili takatifu, tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kidogo kidogo namna hiyo ambavyo tunapaswa kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Anajaribu kutuondoa katika ile hali ya dhambi, katika ule mwenendo uliokuwa na ukengeufu, mwenendo uliokuwa mbaya, ili tuje katika mwenendo ulio bora, tuje katika uhusiano ulio mzuri mbele ya Mungu wetu, mbele ya wenzetu na kazi yote ya uumbaji. Lakini ndugu zangu, pamoja na hayo yote ambayo yalikusudiwa tangu mwanzoni na Mwenyezi Mungu, ambaye baada ya anguko la mwanadamu aliweka wazi kwamba atakuja kumkomboa mwanadamu, kumuondoa katika hayo makucha ya shetani, upinzani uliendelea kuwepo. Kutokubali habari hiyo neno la Mungu iliendelea kuwepo. Sasa Bwana Yesu Kristo anapoendelea kuwagusa wale ambao walikuwa na upinzani wake, ndio yakatukia yale yaliyotukia siku ya Ijumaa Kuu. Na kibinadamu, kwa wale ambao tayari waliweza kupata matumaini kwake, ambao siku ya Dominika Matawi walimwimbia Hosana mwana wa Daudi, yani njoo utuokoe wewe mwana wa Daudi, ilikuwa ni habari ya kuwakatisha tamaa kabisa. Hata wanapoambiwa, tunasikia katika somo la Injili leo, wanapoambiwa kwamba kuna wanawake kadha wa kadha walienda huko wakaambiwa, na hata mitume wengine wakaenda, lakini hawana matumaini. Habari ya Ijumaa Kuu ilikuwa ni habari nzito kupokea, ilikuwa ni habari ya kupoteza matumaini, ilikuwa ni habari ambayo imewavunja moyo kabisa. Walikuwa ni watu ambao sasa wanarudi tena katika kijiji chao, waendelee na maisha yao ya zamani kama kawaida. Bwana Yesu Kristo anapokutana nao, anapowafunulia habari hiyo na wanapomtambua, wanapata nguvu, wanarudi kwa furaha, wanaenda kumshuhudia Kristo mfufuka. Manake wanapounganisha maandiko matakatifu, wanapounganisha kile ambacho kiliaguliwa tangu zamani, wanapofunuliwa huu mpango wa Mwenyezi Mungu waziwazi, wanajua sasa kumbe haya ndiyo maisha, kumbe huu ndio mwenendo tunaopaswa kuufuata. Wanasimama kwa ujasiri na wanasema hakika amefufuka. Ndugu zangu, tunachofundishwa leo hii ni jambo moja la msingi, kwamba hauwezi kuwa shuhuda wa ufufuko wa Kristo kama hujakutana naye. Na sio kukutana naye kwa kumwangalia tu hivi, bali kukutana naye katika Neno lake na kukutana naye katika sakramenti. Maanake kumwelewa vizuri, kujua sababu, nia, makusudi ya kuja kwake hapa duniani, kuyakubali na kuyapokea. Hapo ndipo utakapoweza kusema umekutana na mfufuka na utakuwa tayari kwenda kumshuhudia. Leo hii tunaalikwa kukutana na Kristo, kufunua mioyo yetu, kuruhusu neno lake lipenye ndani mwetu, kuruhusu neema ya sakramenti ije ndani mwetu, ili tuweze kumshuhudia katika yale ambayo ametufundisha, yale ambayo ametuelekeza tuyafanye kwa ajili ya kuonesha utukufu au kudhihirisha utukufu wa Mungu. Ndilo ambalo tunalipata kwa namna ya pekee katika Dominika hii ya leo. Wapendwa katika Kristo, imani yetu ya Kikristo ni imani ya ushuhuda wa ufufuko wa Kristo. Tunaitwa kwenda kumshuhudia huyu mfufuka, na kama nilivyosema, ufufuko wake au ushuhuda huo wa ufufuko wake ni kuyadhihirisha au kuyathibitisha yale ambayo alituelekeza, yale ambayo alitufundisha katika maisha yetu ya kila siku. Tunapita katika ulimwengu huu wa leo, ulimwengu ambao una changamoto na heka heka nyingi, ulimwengu ambao una upinzani wa kila aina, ulimwengu ambao unaweka giza wakati mwingine mbele yetu. Bila kukutana na huyu mfufuka, ni vigumu kwetu sisi kumshuhudia katika maisha yetu ya kila siku. Na hivyo tunapasika kabisa kwa juhudi kubwa kujifunza vizuri na kuelewa mafundisho yake, kujifunza vizuri na kutambua nini makusudi ya ujio wake, kuyapokea yale aliyotufundisha na mwishoni kuweza kuishi huo ufufuko wa Kristo. Dunia yetu hiyo tunayokuwepo leo hii itakuwa na giza kubwa, itakuwa na mambo mengi ambayo pengine yanatukatisha tamaa na kutupoteza matumaini, itakuwa inaturudisha nyuma, lakini tutasonga mbele kwa ujasiri, tutatekeleza na kushuhudia ufufuko wa Kristo kama tukiwa tayari kuyapokea mafundisho yake, kama tukiwa tayari kukutana naye ndani ya mioyo yetu. Tuombe katika ibada hii ya misa takatifu leo hii, ili Bwana wetu Yesu Kristo ajifunue kwetu kila mara tunapolisikia neno lake, neno ambalo linanuia kutufikisha katika kutambua mpango wa Mwenyezi Mungu, neno ambalo linatunuia kutufikisha katika huyo Kristo mwenyewe. Tuombe katika ibada hii ya misa takatifu kuweza kuwa tayari kujitegemeza daima kwa Mwenyezi Mungu, kuweza kuwa na hali ya utakatifu, ili kwamba asituache nafsi zetu katika hali ya mauti, katika hali ya kufa. Atuthibitishia katika wimbo wa Zaburi, wimbo wa katikati tuliouimba, kwamba hawezi kumwacha mtakatifu wake auone uharibifu, maneno ambayo vile vile Petro ameyanukuu katika somo la kwanza, kwamba akubali kumwacha mtakatifu wake auone uharibifu. Mpango wa Mwenyezi Mungu unaopitia mwanaye Bwana Yesu Kristo ni mpango wa kila mmoja wetu kwamba asifikie katika huo uharibifu, lakini atafikia hali hiyo kama atajitegemeza kwake, kama atampokea huyu aliyetolewa sadaka, huyu aliyemwaga damu yake kwa ajili ya wokovu wetu. Tunaambiwa na Paulo na Petro mwenyewe katika somo la pili, vinavyotuokoa sio fedha, sio vitu vya kidunia, bali ni damu ya thamani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maanake anafundisha tena katika fumbo hilo la Pasaka ambalo ndiyo chanzo, ndiyo maana ya wokovu wetu sisi. Tunapaswa kujiloweka katika damu yake hiyo, tunapaswa kutakaswa na hiyo damu yake, na si mambo ya kiulimwengu, si mambo yanayoshikika ya kidunia, ili kuweza kupokea vizuri, kuweza kupokea na kukutana na huyu Kristo mfufuka na kuweza kumshuhudia katika maisha yetu. Nisema hapo mwanzoni mwa misa kwamba leo hii tutawaapisha viongozi wetu.
Viongozi tutakaoongoza halmashauri yetu ya parokia kwa kipindi kingine cha mwaka mzima, upande wa wanafunzi na wasio wanafunzi. Tuwaombee, tuwaombee kwa Mungu ili waweze kuwa sababu ya kutufanya tukutane na Kristo huyu mfufuka na hatimaye tuweze kumshuhudia katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.